Matthew chapter 21 verse 1. Mathayo 21 aya ya kwanza ndilo fungu litakalotuongoza hivi leo. Wapendwa, kisa cha Yesu kina madhumuni ya kumwokoa mwanadamu aliye katika dhiki, aliyekwama katika lindi la changamoto mbalimbali, lakini jina la mwanadamu yeyote haliwezi likaokoa mwanadamu mwenzake. Kwa hivyo leo tunasoma kisa cha Bwana Yesu, anasema hivi: As they approached Jerusalem and came to Bethphage on the Mount of Olives, Jesus sent two disciples, saying, "Go to the village ahead of you, and at once you will find a donkey and its colt." Yaani Bwana Yesu akafanya jambo lisilo la kawaida. Wacha nikupe onyo tunapoanza mahubiri. Tafadhali pastor anaposoma fungu, soma mpaka mahali ambako amefika na muangalie na msikize. Huko kwingine uachilia, tutasoma tukiendelea. Amen. Otherwise utaanza kujichanganya kabla itanilazimu nisome Kiswahili. Kiswahili makanisa mengi huona wana msomaji wa Kiswahili. Hili kanisa la High Life.
Yupo.
Hii ni ya High Life.
Yupo msemaji?
Wazungu waliobaki. Oh, wana Kiswahili hapa High Life.
Yupo. Wa? Ya.
Omera. Hebu soma tusikie.
Biblia inasema hata walipokaribia Yerusalemu
Iseme baba. Walipokaribia Yerusalemu.
na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akawaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtamuona punda amefungwa
Ndio. Naam. Naam. Ndio. Mara mtamuona punda amefungwa.
na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee.
Ndio. Aha.
3. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka.
Ndio. Semeni Bwana anawahitaji. Thank you very much. Fika pale. Wapenda, sikieni taarifa hii ya Yesu sasa. Anasimulia kisa ambacho kina uzito na ambacho kwa masikio ya msomi, kwa masikio ya tajiri, kwa masikio ya mwenye kipato, atasikia taarifa ikiwa ni taarifa ya kipumbavu mno. Yaani Bwana Yesu na wanafunzi wake, amkeni twende kazi, amkeni. Mlinipa wazee wazuri na mchungaji, simameni twende kazi, simameni, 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 simameni. Sasa nataka twende kazini sasa, tunaenda kazi. Kwa sababu tulitumwa kazi, tunaenda kazi. Si ni kweli? Sasa wekeni Biblia kwenye viti, twende kazi. Twende kazi. Sasa mimi ni mfano wa Yesu na nyinyi ni wanafunzi. Na tunataka tuanze kazi kwa sababu alipokuwa duniani Bwana Yesu alifanya kazi, hakufanya kazi peke yake, alifanya kazi na wanafunzi. Kiongozi ambaye amekomaa hufanya kazi na watu, afanye kazi peke yake.
Haleluya.
Haleluya!
Amina.
Kiongozi aliyekomaa hafanyi kazi peke yake, anafanya kazi na watu. Sasa Yesu wakati na mfano, twendeni kazi sasa, twende. Anatembea na wanafunzi wake, anatembea na wanafunzi, wanafunzi wako pale pamoja na Yesu. Na hao wanafunzi walikuwa na majina. Hebu tuwape hao wanafunzi majina kwa sababu walikuwa na majina. Kuna mwanafunzi aliitwa Simon Petro. Tumpe nani hapa?
Elder Tom.
Nani Peter?
Elder Tom Owino.
Hapa kuna majina mawili ambayo siyajua hata wenyewe. Wa kwanza ameitwa Tom, wa pili ameitwa Awa. Sasa Peter tumpe ndio nani? Awa kwa wapi Peter? Petro kwa wapi? Mwanafunzi mwingine wa Yesu aliitwa Tomaso. Alikuwa haamini pasipo kuona. Tumpe nani hapa?
Pastor Katulu.
Nani?
Pastor.
Pastor. Oh, pastor tumpe. Wamekataa, kura imekataa pastor. Nani mnaona nani sana sana?
Alilala kifuani mwa Yesu siku zote. Alifunuliwa siri za Yesu. Akafunuliwa mazito ya Biblia. Akafunuliwa mazito ya ujio wa Yesu. Na popote Yesu alipokwenda alikuwa pamoja naye. Wapendwa, tumpe nani? Asante Pastor. Mungu akubariki. Kura ya kipenzi cha Yesu Yohana imemwangukia. Mwanafunzi mwingine wa Yesu nani? Peter tuko naye. Tuko na Peter, tuko na Tomaso, tuko na Yohana. Ati Judas. Judas ako hapa. Hey. Oh, James. Nimekataa Judas. Okay, James tumpe nani hapa? Eh? Oh. Hela, anaitwa nani? Kwani kuna Tom ngapi hapa? Oh, kuna Tom A na Tom B. Tom B ndio security ya pastor. Cheza na mimi muone taabu. Sasa mwangalieni wapendwa. Yaani katika pita pita za Yesu, yeye ametembea na wanafunzi wake wakiwa pamoja naye siku zote, na walijua siri za Yesu. Na Yesu akiwa pamoja nao, akafika kijiji kimoja akawaambia, wanangu, natamani niwape kazi. Endeni katika kijiji kile kinachowakabili, na mkifika mle mtampata punda na nani? Na mwana punda. Wanafunzi wa Yesu najaribu kuangalia, naona mdahalo ulikuwa pale, wanajiuliza kwa nini Yesu anajaribu kututuma kwenye mnyama ambaye value yake iko chini sana. The value of a donkey. One, punda ni mnyama ambaye mkojo wake akikojolea nyasi inakauka. Kwa hivyo mkojo wa punda ni acid. Bwana asifiwe. Yaani hatua ya pili wapendwa, bwana punda ngozi yake haijaonekana ikitengeza hata kiatu cha kitoto. Hata kiatu cha mtoto ngozi ya punda hawezi. Ya pili wa ya tatu wapendwa, bwana punda leo akifa hawezi akachinjwa apelekwe kichinjioni wakauziwa watu, badala yake anazikwa mavumbini. Gharama ya punda, adhabu au faida ya punda ni wakati tu anapobebeshwa mizigo. Wanafunzi wakajiuliza, lakini je, kwa nini Yesu hajatutuma tukamletee farasi? Hajatutuma tukamletee hata simba? Na ana uwezo wa kucommand, akaambia simba tulia, na simba anatulia. Haleluya! Yaani Bwana Yesu ametumana punda, tena mwana punda. Na atakayewauliza mkamwambie, mimi Bwana Yesu nahitaji kumtumia huyo punda. Akiwauliza mtu, kwa sababu kuna uwezekano mtaulizwa. Akiwauliza yeyote, tamkeni kwa kinywa mumwambie Bwana anamhitaji huyo punda. Wapendwa, sasa endeni mkamletee punda. Kijiji kinawakabili ndio kile. Endeni mkamletee Bwana Yesu punda. Endeni kazi, endeni kazi. Mnahitaji punda. Yesu anamhitaji punda. Yesu anamhitaji punda. Endeni mkamletee punda sasa. Kamlete punda. Yesu yuko pale anasubiria punda. Bado wanajiuliza Yesu ana nia gani na punda? Yesu anataka kumchinja punda. Yesu anataka ambariki bwana punda. Yesu anataka akambadilishe punda awe ndama. Ama Yesu ana kusudio lipi? What is in the mind of Jesus? They couldn't understand the exegesis of the verse. Hawangeelewa wapendwa. Wamekaa, Yesu amekaa anasubiria wanafunzi wake walete mwana punda na punda wake. Na wapendwa, kibahati nzuri wakaleta punda. Walipoleta punda, wamemletea Yesu punda.
Yesu ameletewa punda. Msomaji wangu, jamani, hebu endelea tusikie, aliletewa punda au hakuletewa ama ilikuwaje?
Aliletewa. Mstari wa 4.
Naam.
Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda.
Ndiyo. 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 Mpole. Naye amepanda punda. Hey! Mtoto wa punda. Ndio, kisha ikawa wamemletea punda Yesu, na Yesu ameangalia akasema, wanangu nyie ni watiifu, wanangu nyie ni waungwana, nimewatuma na mmetii. I now want to teach you a lesson that you will never forget in the days of your life. Now Jesus is communicating to his disciples. Anasema, this is the time. Somebody say amen. Twanenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, maskani. Yaani Bwana Yesu ana wanafunzi wake, they are very much ready to understand the psychology of Jesus. Yuko pale anawaambia, I now want to teach you a lesson that many people don't understand, but me, Jesus, your teacher, if you don't get it primarily from me, hamtaielewa. Wanafunzi wakasubiria wa Yesu atafanyaje? Huyo Bwana Yesu, Bwana tumeleta punda, ndio. Na anasema tena anataka litimie neno lililonenwa na nabii. Msomaji, kisha ikawaje?
Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru.
Wanafunzi wakaenda zao wakafanya
Wakamleta yule punda na mwanapunda,
ndio,
wakawaweka nguo zao juu yao,
wakatandika nguo zao juu ya punda.
naye akaketi juu yake.
This is now another big lesson. Yaani wameletwa punda na mwanapunda, na Yesu alipoletewa, Yesu wakakuja na matandiko yao, wakaja na mavazi yao na leso zao zenye thamana, wakatandika juu ya punda. Walipotandika juu ya punda, wapendwa, Yesu alifanyaje? Yesu akampanda yule punda na akafanyaje? Msomaji wangu amelala, akaketi juu yake.
Akaketi juu yake.
Kisha
Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti
ndio wakakata matawi ya miti wakatandaza juu yao.
wakayatandaza njiani.
Ndio,
Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu ya mbinguni.
ndio, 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 yeah. Asana bia bingu wanakwaya family hii high life, panga laini kwenye hiyo row hapo katikati ya hivyo viti, panga foleni. Hiyo kwaya nyingine panga foleni hapo. Oh, the choir members, weka panga laini hapo katikati. Nahitaji wanakwaya hapo katikati na wanakwaya wengine hapo katikati, tuanze kazi. We can't tell me that it is choir day and you are seated comfortably when the pastor is sweating like this. We cannot work like this. Amuka, amuka wanakwaya, panga laini ukiangalia huko from the tallest to the shortest, huko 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 huko, panga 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 panga. Hapa katikati nahitaji kwaya, hiyo kwaya ya milimani huko Capital City wako wapi? Panga laini hapo katikati. Hao wengine wa hii hai maisha ya hai. Hii na pastor uko na majina makubwa ya hii district bwana. Mara High Life, mara Capital City, mara Special Great Hope. Hey, choka, choka ndio maneno sasa. Tena ni Central. Ilvu. Hey, hii maneno mnatokanga saa ngapi? Hebu panga laini tuanze kazi wapendwa. Yaani Yesu sasa yako kazi yako na wanafunzi wake, hawa ni wanafunzi na tuko na punda na ndimi Bwana Yesu amekalia bwana punda. Mwana punda. Amekalia mwana punda na wametandika matawi ya mitende, wamekalia leso zao, wametandika. Na sasa tunataka tutembee wapendwa.
Na kutembea tunatembea wanakwaya wakiimba. Can I tell you something, people of God? Msomaji, the book of Isaiah chapter 51 verse 11. Isaiah 51 verse number 11. The Bible says what? Huyo msomaji wangu apewe maji.
Isaya 51.
Apewe maji baridi. Apewe maji baridi.
Isaya 51:11.
Ndiyo.
Biblia inasema, nao waliokombolewa na Bwana watarejea,
Na iseme, nao waliokombolewa na Bwana watarejea.
watafika Sayuni wakiimba,
Ndiyo. Soma tena, watafika Zayuni.
watafika Sayuni wakiimba.
Ndiyo. Ehe.
Furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, watapata shangwe na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia.
Ndiyo. Kisha zitakimbia. Semeni amen. The remnant of the Lord shall return. Wataingia Sayuni wakifanyaje?
Wakiimba.
Wakiimba. Tell your neighbor, wataingia Sayuni wakiimba. Tutaingia Sayuni tukiimba. Sasa wapendwa, nataka tuimbe wimbo huu kwa upesi. Wimbo ambao umeandikwa kwenye kitabu tunachokisoma, ambacho waliimba watu waliokuwa karibu na Yesu. Waliimba wimbo ambao ulikuwa unasema Hosana, Hosana, mwana wa Daudi. Haleluya. Twende waimbaji, let's sing. Ehe. Eh. Thank you very much. All the church members, let us sing. Mwana wa Daudi. Yaani Yesu anatembea na wanafunzi wake. Twende kazi, twendeni. Yesu anatembea, amemkalia bwana punda, maleso zimetandikwa, watu wanaendelea kuimba, watu waendelee kuimba Hosana. Eh!
Hosana mwana wa Daudi,
Eh! Mwana wa Daudi, twende tena.
Hosana, Hosana mwana wa Daudi.
Eh! Yes. Yesu amekalia mnyama gani wapendwa?
Punda,
Punda ama farasi?
punda,
Bwana punda ambaye thamana yake ni ndogo mno, lakini Yesu amemkalia punda, anatembea naye, amekalia punda. Yesu anasonga pole pole, watu wanapiga yowe wakishangilia, Hosana, Hosana, mwana wa Daudi. What a wonderful ceremony it was. Wanafunzi wanaangalia Yesu wanashindwa. Hii ni lesson gani Yesu anatufunza wapendwa? What a lesson is this today? Yaani Yesu ametafuta limousine, hakuikalia limousine na zilikuwepo. Mnajua limousine? Yale magari yenye mapua marefu na mikia mirefu, masikio ikitaka kuingia kona hivi inasema I'm coming, I'm coming, I'm coming, I'm coming. Unajua kuna magari, wacha hii magari iko hapa nje yenye mvua ya El Nino ikinyesha itabeba. Kuna magari ukikaa kwenye, ukikalia hicho kiti hivi, kiti inajiadjust na safety belt inajifunga na inakuambia safe journey. Hiyo hamjaona? Hiyo hamjaona? Wewe bado unategemea ile yako ambayo unangojea kwenda kufungua mlango kama umeumba mdomo. Na bado unaringa nayo. Na bado unaringa nayo, na utatuitisha gururu, utatuitisha beti tujamstart, na bado unaringa nayo. Hey! Relax in the Lord. Somebody say amen. Relax in the Lord. Yaani Yesu hakuchagua magari, hakuchagua wanyama watajika, hakuchagua majina yaliyo makubwa. Alichagua mnyama ambaye alidharauliwa, ambaye thamani yake ni ndogo mno. Akasema mimi namchagua mwanapunda nitembelee juu yake. Yesu akageuka akaanza safari. Watu wanaendelea kuimba wakisemaje? Ehe. Wanafunzi wake wako pamoja naye ama wako wapi? Wako pamoja naye. Hosana mwana wa Daudi. Wanatengeka tena, unapeperusha matawi. Wanasema Hosana, twende peperusha matawi, twende.
Hosana, Hosana mwana wa Daudi.
Ehe. Mwana wa Daudi. It was a wonderful ceremony, I'm telling you. Ninatamani sana siku moja tukutane na Yesu atupe taarifa kamili juu ya siri ya mahubiri haya.
Alipomaliza hivi wapendwa, Yesu akasimama kidete, akasimama pale, kujeni hapo pulpit team come over. Akasimama kidete yeye na wanafunzi wake. Yamemaliza kazi yake. Kisha msomaji endelea.
Isaya 12.
Ndiyo. Aha.
Biblia inasema, mimi naam mimi ndimi niwafarijie.
Ndiyo. Nini? Mimi ndiye niwafariji.
Wewe unani hata ukaogopa mtu atakayekufa, na mwanadamu atakayefanywa kuwa kama majani?
Yes. Aha. Yaani hata ukifika pale nasikia nimalize hubiri langu la leo. Wapendwa, lina jambo la kustaajabisha sana. Ya kwamba Jesus of all the animals, including the lions, including wale wanyama watajika wenye sifa, the big five, Yesu hakuona thamana yake. Yesu akageuka akamuona mnyama aliyedharauliwa na akampenda tena akamtumia. Kwa nini Yesu akamtumia huyo mnyama? Kwa nini? Can I tell you something? If you want to be the richest person in the world, tumia ulicho nacho japo kidhaifu kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Yaani kama unataka kuwa na jina tajika duniani, kipaji ulicho nacho, fedha ulizo nazo, mali ulio nayo, make use of it for the glory of the name of the Lord, and you will never regret in the name of the Lord. You will never regret, I'm telling you. Hautajuta. Hautajuta. Wanakwaya, tuimbe wimbo moja kabla tuende kukaa, kwa sababu tumeimba wimbo wa ajabu. Tuimbe wimbo gani? Hosana. Oh, tuimbe wimbo Hosana. Choir master kwa wapi? Choir master, do your work. Choir master, nani choir master sasa hapa jamani? Ama mimi nilikuwa choir master? Hosana, kila mtu aimbe sauti yake. Hosana, Hosana, mwana we go.
Hosana, Hosana,
Mwana. Jamani, nyinyi ni watu wa kipekee, mnapendeza. Yaani mnapendeza. Mtatamani kuwa na pastor mnyenyekevu kama huyu. Unajua pastor, it does not, si ajabu leo ndio mtakuwa na Pastor Katulu mu district yote mkiwa naye kwa kongamano. Next mtakuwa naye mkimwaga. You never know. Mkimwambia pastor aenda district nyingine. Kwa sababu he is here for a reason and a season. You never know. Labda kesho uchaguzi ukikaliwa watasema Katulu ingia kwa ofisi. Ama waseme pastor enda kwa district nyingine. Si yote ni Mungu atatukuzwa. Yes, but we thank God, pastor, for your humility. Getting a humble pastor is not a joke. I'm telling you. And yes, wanakuwa tunaweza tukaketi ndio nimalizie taarifa hii. Yesu Mwokozi kwa hakika unipa furaha na amani. Kwa damu yake habari hiyo wimbo wangu daima daima nitamsifu Yesu. Habari hiyo wimbo wangu daima nitamsifu Yesu. Ninapiga picha wapendwa, aliyekuwa mwenye punda, Yesu alipomalizana naye alimchukua bwana punda wake akaenda naye nyumbani. But allow me to impact a message in the day in the bottom of your heart today, that the punda was no longer a normal punda again baada ya kutumika na Yesu. Kwa sababu gani wapendwa? Historia inasema hivi, alipofikishwa yule mwana punda, Yule bwana alimjengea hema nzuri, na watu walipokwenda kutembea, wakitembea alikokuwa Bwana Yesu, swali wanauliza, where is the donkey that carried Jesus? In your normal common senses, unafikiria huyo punda alikuwa anaonwa bure ama analipiwa? Analipiwa. Yaani watu wakitembea, wazungu na watalii wakitoka Afrika, wakitoka Asia, wakitoka mataifa mbalimbali, wakifika Israel alipokuwa akitembea Yesu, wanasema hizi ndizo hatua alizokanyaga Yesu. But the question is, where is the donkey that carried Jesus? Yaani kibanda kimetengezwa, kumekuwa na job creation ya tour guide. Na tena thamana ya yule mwanapunda imeongezeka. Yaani akitembea hivi, watu wanaangalia punda, anaambiwa kuna bei ya kuona punda, kuna bei ya kugusa punda, na kuna bei ya kukalia yule punda. Can somebody say big amen? Punda amekuwa wa thamana ama hajakuwa wa thamana? Wapendwa, punda akaishi, siku zake zikaisha, akafa. Punda akakaushwa, badala ya kuzikwa akakaushwa na akajengewa cage. Even today, even when watalii wakitembea kule, wakiziona hatua za Yesu, wanasema we want to see the donkey that carried Jesus. Wakienda kuona ile punda aliyobeba Yesu, japo alikufa, lakini bado ni kitega uchumi kwa jamii na watu wengi. Am I communicating? Can I tell you something, people of God? The little things that God has blessed you with. Yaani ile gari ambayo Mungu amekubariki nayo, ile pesa Mungu amekubariki nayo, if you make proper use of it, inaweza ikakutajirisha milele na milele. Ongeza thamana kwa punda wako. Tell your neighbor, neighbor, add value in your donkey's life. Yaani ongeza thamana kwa punda wako. Kila mtu hapa akona punda wake. Sasa thamana ya punda wako kama unataka iongezeke, itumikishe kwa kazi ya Yesu. Lakini kitu kinachouma moyo, wewe ulikuwa hapa kiguu na njia ukitafuta kazi, umepata kazi, sasa umeanza kuwa mtu wa class. Umeanza kujitenga. Mimi, you know me, I'm a different person, yes. I don't even eat with other people. Utawaona lunchtime wanajiweka huko. Pa. Ngoja lunchtime. Pa. Ati mimi ni wa class, I don't eat with other people. Nimejenga nyumba, nimenunua gari, suti zangu zinatoka Turkey, tai zangu zinatoka US. Hata nywele yenye ninasukwa hii kichwa changu, mama si mnajielewa. Nywele yenye nabandikwa kwa hii kichwa sio ile adale. Sio ile ale. Hii sijui inatoka wapi. Yaani umebarikiwa na badala ya utajiri huo ukuweke karibu na Yesu, unakutenga na Yesu. Very disappointing. Let me tell you in the name of the Lord, for your own good, humble yourself, ndio Mungu aweze kukuinua. Wacha kiburi. Ukibarikiwa, wacha watu wafurahie utajiri wako, na Mungu atakubariki. Mali yako, punda wako atajaa thamana. Kuna watu hapo wakibarikiwa, kanisa nzima linalia. Unasema huyu gaki sawa ule gaki. Yaani Mungu Ototo unamjua bila alikuwa na pikipiki, alikuwa anatuhangaisha, anatupigia matope. Sasa Mungu umembariki na gari. Obe gaki twakure pi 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 gaki. Haki Mungu, kwa nini umebariki? Tuko na taabu sisi. Mungu, hata si ungebariki Maina. Kwa nini ukabariki? Sasa itakuwaje? And there are other people wakibarikiwa, kila mtu anapiga makofi, anasema thank you Jesus, kwa sababu umembariki yeye. Be the person ambayo ukibarikiwa watu wanapiga makofi. Be a blessing to somebody. Be a blessing to somebody.
Hivi. And that's why mimi nikitembea kwa makanisa yote mimi huwa nabeba Biblia. Siachangi Bible. Hata kwenye nimetembea kwa makanisa yao nimetembea na Biblia. Gari yangu huwa iko na Biblia zaidi ya 50 kwa buti. Siachi. Because mimi naamini watu wanabarikiwa na mabiblia wanakuwa watu wa maana. I am a product of kubarikiwa na masomo. Nilipokuwa kule Katoliki nikisema katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, amen. Nikapata Wasamaria wema wa kuninunulia Biblia hivyo, ananiambia, mwanangu, enda ukasome hii Bible. Enda ukasikize hii mahubiri. Leo siko huko na wahubiria, tokeni huko, njooni katika ibada ya kweli ya Sabato. And somebody say a big amen. Hata leo niko na Bible 10. Bible ngapi? 10. Siwezi rudi nazo kwetu. Siwezi. Yaani mtu ako hapa atakuwa anasimama hivi anasema, me I need that Bible, I go and bless somebody. You get the Bible, you go and bless somebody. Ongeza thamana kwa punda wako. Watoto wako wabarikiwe. Mke wako wabarikiwe. Jamii yako ibarikiwe. Pastor, nilishtuka sana wakati umeniambia kwamba mnatafuta shilingi 100,000, 500,000 mumalize hii kawanja. Eti umekusanya watu wengi namna hii kwa hiyo pesa. That's a peanut mikononi mwa Yesu. Machoni pa Yesu. Hiyo ni mtu mmoja tu ambaye anaweza akanunua. Watu wangapi wapendwa? One person ambaye anaelewa gharama ya wokovu ni nini, ambaye anaelewa Yesu alikufa kwa msalaba kwa ajili yake. Akasema mi watu walikufa wakazikwa wakati wa corona unceremoniously. Jamii wakaangalia jeneza likiteremshwa kaburini likiteremshwa. Unajua kuna uchungu kama kuona mume wa mtu akiteremshwa kaburini, akiteremshwa ndani ya kaburi, anateremshwa kaburini. Watoto wanaangalia baba yao, watoto wanaangalia mama yao akiteremshwa kaburini, mpaka anafikishwa pale ndani ya mavumbi. Wanaangalia, wanaambiwa ndio mara yenu ya mwisho kumuona mwenzenu. Very painful episodes. Walikufa watu wengi kipindi cha corona wapendwa. Walizikwa wengi bila kusherehekewa. Lakini wewe Yesu akakuweka hai. Yesu akakuhifadhi hai. Sio kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu ya neema ya Yesu. Na ndio mimi nauma moyo sana ninapoona wamama ambao waliangalia waume zao wakiteremshwa kaburini, wakiteremshwa ndani ya mavumbi. Msomaji, Exodus chapter 22 verse 22. Fungua Biblia. Ninaumia moyo sana ninapofikiria mambo mengine. Yaani pastor, na kuhakikishia hizi fedha ni za mtu mmoja, anafaa, anastahili, akihesabu gharama ambayo Mungu amemtendea. Wamebebwa na pikipiki watu wakapata ajali wakafa. Wengine wakabebewa kwenye magari ya maana wakafa. Wewe unaendeshwa, unabebwa na pikipiki ambao haujui mwendesha pikipiki kama ni expert ama ni nani, na unakalia vizuri na unaenda unafika mwisho wa safari na unafikiria ni kawaida. Sio kawaida. Somaji soma
Kutoka 22 22 22.
22. Ndiyo.
Biblia inasema usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe.
Naiseme, soma vizuri Kiswahili baba.
Biblia inasema hivi, usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe,
Ndiyo. Usimtese mjane yoyote aliyefiwa na mumewe. Aha.
wala mtoto yatima.
Wala mtoto yatima.
Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao,
Ndiyo. Nitafanyaje? Hakika hakika yangu mie Mungu nitasikia kilio chao. Endelea.
na hasira yangu itawaka moto,
Hasira yangu itawaka moto, nitawawania kwa upanga.
nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane, na watoto wenu mayatima.
Wake wenu watakuwa wajane, watoto wenu yatima. Listen and listen good.
Hakuna jambo linaumiza moyo kama wamama waliofiwa na waume zao. Yaani mama ameangalia mume wake akitelemshwa kaburini, watoto wanaangalia baba yao anateremshwa mavumbini, wanalia machozi mazito, machozi ya uchungu ya kwamba hatutamwona mzazi wetu tena. Wanapokuja kanisani unawaona kuwa tambara mbovu, unawadharau, unawaongea vibaya, unawatemea mate. I pity you. You better change in the name of the Lord.